Mengi kwake. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen. Ongeza tena makofi akiwa anasogea mahali hapa. Nikushukuru sana msikilizaji ambaye unatufuatilia kupitia EFM. Asante pia ambaye unatufuatilia kupitia TVE, pia wewe ambaye unatufuatilia live moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu EFM Tanzania. Mungu akubariki sana. Naendelea kuuliza maswali yako, wako watumishi wa Mungu wengi wenye hekima ndani yao ambao watakujibu maswali yako. Mimi kabla ya kusonga mbele nikupe nafasi mtumishi wa Mungu tusalimie. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najisikia vizuri kuwepo hapa.
Amen.
Naamini tutashirikiana katika kujibu maswali.
Amen. Haya. Sawa. Tuende moja kwa moja katika swali la kwanza. Muulize swali wa kwanza anasema, Bwana Yesu asifiwe. Nina umri wa miaka 40. Kwenye maisha yangu ya mahusiano nimekuwa nikifuatwa na waume za watu tu. Miaka iliposonga sana nikaamua kuwa na mume mmoja wa mtu ambaye alikuwa ananipenda sana. Tulikuwa tunapendana sana na mara zote amekuwa akiniambia anatamani angekutana na mimi mapema kabla hajaoa na angekuwa ni mwanaume mwenye furaha sana katika ndoa yake. Miaka mingi imesonga, mke wake akaja kupoteza maisha. Mimi niliamini kwa sababu mke wake amepoteza maisha anaweza akanioa mimi. Lakini cha kushangaza hajanioa, akaenda kuoa mwanamke mwingine, kitu ambacho kimeniuma sana. Na hivi sasa anakuja tena kwangu ananitaka tuendeleze na mahusiano kama mchepuko tena. Najiuliza maswali mengi sipati majibu, kwani mimi nina nyota ya kuwa mchepuko maisha yangu yote?
Bwana asifiwe.
Amen.
Nadhani swali lake ni zuri na inawezekana linawakuta watu wengi.
Yes.
Kwanza amesema walikuwa wanapendana sana.
Mm.
Huo sio upendo. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza na pili, Biblia inasema basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Mm. Mm.
Sasa yeye aishaenda kwa mume wa mtu, manake msingi tayari ushaharibika.
Mm. Aribeka.
Kwa hiyo matokeo anayoyapata yanatokana na msingi ambao ameuweka. Lakini tatizo la huyu mama sio, ana tatizo tofauti na haya ambayo yanamkuta. Inaonekana amekata tamaa, na sio yeye. Watu wengi huwa wanaenda kwenye mahusiano kwa sababu ya pressure either ya jamii au yeye kwa kile anachokiamini.
Mm.
Ukiangalia umri ndio unamsababisha afanye maamuzi, lakini pia inaonekana maisha yake yeye bila kuolewa hajaishi.
Mm. Mm.
Na watu wengi wanafanya maamuzi ya kuangamiza maisha yao pasipo wao kujua.
Yes.
Ningemshauri tu kama hajaokoka aokoke, kwa sababu watu wengi hawajui moyo unavyofanya kazi.
Mm.
Na isingelikuwa hivyo basi Yesu asingekuja duniani.
Mm.
Moyo wa mtu ni sawasawa na operating system ya simu. Na alichokifanya Yesu kuja kwenye maisha yetu ni tuseme, ningetumia lugha ya kitaalamu kidogo, ni ku install program mpya baada ya program ya kwanza kuwa imeondoka.
Mm.
Na mtu ni roho ambayo inatia nafsi kuwa hai, halafu anaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo mtu sio mwili wala mtu sio nafsi, mtu ni roho. Na roho yako isipokuwa na mahusiano na roho ya Mungu, moyo wako ambao uko sehemu ya nafsi utakusaliti wewe. Na kadri unavyofanya mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya roho yako ambayo yana communicate na roho wa Mungu, moyo wako unakuwa unautrain uwe kama program ya kompyuta.
Mm.
Kwa mwisho wa siku itafika hatua moyo wako utakuwa unakuendesha pasivyo wewe kutaka. Na hapo ndipo shetani akishakufikisha hapo, unaweza kuproduce maovu ya aina yoyote bila wewe hata kujali.
Mm.
Sasa huyu alikofika amefika kubaya, kwa sababu atakuja kufanya hata mambo mengine ambayo yeye mwenyewe hayapendi. Na ndio maana Paulo alisema mambo yale ambayo natamani kuyafanya sifanyeje? Siyafanye. Yale ambayo si natamani niyafanye ndio sasa hatamani kuyafanya ndio anayafanya, kwa sababu ndivyo moyo unavyofanya kazi.
Yes.
Ndio maana moyo unaweza ukakusaliti. Yaani wewe mwenyewe unaishi na moyo wako, ila moyo wako unaenda kinyume na wewe, kwa sababu mtu sio moyo, mtu ni roho. Na Mungu anachokitaka na shetani anachokitaka ni kucontrol moyo wa mtu. Shetani akishapata moyo wako amekumaliza, na Yesu akipata moyo wako umepona. Kwa hiyo hapa sio, hakuna mapenzi hapa, kwa sababu haruhusiwi kuwa na mume wa mtu.
Wa mtu.
Aisha sema yeye mwenyewe ni mume wa mtu. Na kutaka kujua kwamba hayuko kwenye mahusiano ambayo ni sahihi, angalia huyo mtu baada ya kuwa amekufa mke wake, kama kweli alikuwa anampenda angemuoa. Kwa hiyo kila anachokisema ni upendo, sio upendo, ni tamaa.
Yes.
Na tamaa ni photocopy ya nini? Ya upendo. Upendo ukisoma kwenye Wakorinto nasema hautaki mambo yake wenyewe, hautakabari. Kwa hiyo hautendi mabaya. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kwamba yeye kilichomuingiza kwenye mahusiano ni kwa sababu alishakata tamaa ya maisha, anaona hawezi kuelewa.
Yes.
Lakini duniani jamani, hatukuja kutafuta biashara, hatukuja kuoa, hatukuja kuolewa. Hapana. Kuna purpose ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ukiijua maisha yako yote yanakuwa ni marahisi, kila kitu kinakuwa rahisi.
Yes.
Kutokujua purpose yako duniani, kila utakachofanya, iwe ni biashara, iwe ni mahusiano, chochote kitakuwa ni offbeat. Utakuwa unafanya vitu ambavyo vitakuangamiza wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
Haya, na hivi anasema labda ana nyota ya kuwa kufuatwa na michepuko, kufuatwa tu na waume za watu na waume za watu, na yeye ni binti.
Yani, okay. Hali ya moyo wa mtu ndio ina determine unavuta nini. Your value attracts something. Thamani yako ndio inavuta aina ya watu, aina ya vitu. Moyo wako kama unafanya mambo ambayo yanakuwa influenced na shetani, wewe kila siku utakutana na maisha ya staili hiyo hiyo.
Okay.
Kama una Kristo ndani yako, ni ngumu sana kama moyo wako mambo hayo hayamo kukutana na watu hao. Kwa hiyo moyo wake ushaharibika. Sio hilo tu, atapata na mengine mabaya zaidi, kwa sababu kadri unavyofanya uovu ndivyo shetani anazidi kuleta mambo mengine mabaya zaidi ili upotee kabisa. Kwa hiyo hali ya moyo wa mtu ndio inayovuta aina ya maisha anayoishi.
Okay.
Naona watu walikuwa na comment hapa kwamba kuna mwingine anataka akishaona jina la mtu anaweza akataka kucomment pale ili ajibiwe aonekane na yeye ana ufahari. Thamani yako wewe inavuta aina fulani ya maisha. Kwa hiyo kama hauna kusudi utafanya kila kitu. Kwa hiyo sio kwamba na mikosi, hapana, hali ya moyo wake akiibadilisha tu hayo mambo yataisha. Na shetani anatake advantage ya kukata tamaa kwake.
Amen.
Yeah.
Asante. Twende moja kwa moja swali la pili. Muulize swali wa pili anasema, Bwana Yesu asifiwe. Naomba usitaje jina langu. Haya. Nahitaji msaada kwa mtumishi wa Mungu. Mimi na mume wangu tumeoana yapata miaka 10 sasa. Kila mtu ana kazi yake nzuri, lakini mume wangu amekuwa akitaka kujua kila matumizi ya pesa zangu, wakati mimi sifuatilii matumizi yake. Hii imetufanya tumekuwa na migogoro sana. Amani kwenye ndoa inaondoka kila siku. Naomba ushauri nifanyaje katika hali hii, maana inanitesa na sipati raha katika ndoa yangu.
Asante. Ndoa na mambo ya fedha. Kuna ripoti moja walifanya watu wanaitwa Sun Trust Bank. Walikuwa wanachunguza vyanzo vya divorce na walikuja kuconclude katika mambo makubwa matatu. Moja ilikuwa ni mambo ya kushindana katika matumizi ya fedha, lingine ilikuwa cheating, hii kusalitiana kwenye ndoa, unaenda mchepuko, na ingine ilikuwa communication problems, ile kutokuelewana katika kuzungumza.
Kusalitiana, yes.
Lakini alisema kinachosababisha ndoa nyingi zife ni hela, kutofautiana jinsi ya kutumia fedha kwenye ndoa. Lakini swali la huyu dada liko kwenye fundamental problem, tatizo la kimsingi. Kwa nini watu wanaoana? Watu wanaoana kwa sababu tatu kwa mujibu wa Biblia. Moja, kueneza uzao wa kimungu, Malaki sura ya 2 mstari wa 15. Sababu ya pili ni wewe na mke wako muwe example ya mahusiano kati ya Kristo na kanisa inavyotakiwa. Kwa wewe na mume wako, mke na mume wanatakiwa wawe ni mfano wa jinsi ambavyo Yesu alitaka kanisa lake na yeye liwe. Lakini sababu ya pili ni kuhakikisha pamoja mnalitumikia kusudi la Mungu. Ni kama yanafanana.
Yes.
Sasa nitatoa Jibu kwa kufananisha na kwenye biashara, kwa sababu ni mshauri wa biashara.
Yes.
Watu wawili wakikutana, wakifungua kampuni kwa mfano, alafu hiyo kampuni isiyokuwa na product wala service, hiyo kampuni itaishi? Itaishi? Haitaishi. Ndoa, mkioana na mke, mume na mke wakioana, halafu hakuna kitu ambacho ni product au service kati yao kinachowafanya kila mtu asalende uhuru wake kwenye hiyo kitu, watamalizana. Maana ni kwamba hii product na service ni purpose, kusudi la Mungu la ninyi kulitumikia mkiwa pamoja. Kama hamna kusudi, kila mtu atafanya mambo ya kwake. Kitakachozaliwa kwenye ndoa ni ubinafsi, kwa sababu kila mtu ana akili yake, kila mtu ana matakwa yake, kila mtu ana emotions zake. Sasa kama kila mtu ana matakwa yake na ana emotions zake, kitu kitakachowaweka pamoja sio hela. Hela haiwezi kawaweka pamoja. Ndio maana kuna watu ni matajiri wakubwa duniani hawana ndoa, zimekufa, naona hela nyingi tu, kwa sababu ndoa haiunganishwi na vitu, inaunganishwa na kusudi la Mungu. Kwa hiyo mimi nadhani watafute common ground, why walioana. Yaani uliona nini ndani ya mwenzio mpaka unamchukua? Kwa sababu watu wengi wanafanya kosa, wanaoana kwa sababu wanapendana. Yaani sasa anampenda sana mtu ndio anamuoa. That's the mistake. Kwa sababu huwezi ukasema unampenda mtu ndio umemuoa. Mkifika mle ndani upendo, mbona mnaanza kulaana kwa sababu mnapendana? Kusudi ukiona kinachosababisha mwanaume achague ni mwanamke ni kwa sababu kuna kitu amekiona ndani ya mwanamke anachanahisi kwamba huyo mwanamke akikileta kwake, wakikaa pamoja wanaweza wakaishi, na ndipo upendo unaumbika. Lakini ukiumba tu upendo kwa sababu ya tamaa au unavutia na makalio makubwa, mkifika ndani mtavizoea. Baada ya hapo thamani ya mwanamke inapotea, mnagombana. Kwa hiyo ni vizuri kama mnaoana ukao ukijua wewe ni nani duniani. Ukishajitambua wewe ni nani, ni rahisi sana kuchagua partner, kwa sababu utaona alichonacho na cha kwako vinafanana. Mkikaa pamoja mnaweza kufanya mambo makubwa. Sasa watu hawa watafute common ground, kwa nini walioana?
Okay. Sawa. Haya, twende tukakamilishe swali la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanandoa, mimi na mwenzangu tumeokoka, lakini kuna kipindi mke wangu katika kumtafuta Mungu, kuna kanisa alianza kusali. Sitapenda kulitaja kwa jina. Mke wangu alikuwa na udhaifu kiafya, alikuwa anasumbuliwa na kisukari, ndio changamoto iliyomsumbua na kuhangaika kwenye makanisa. Siku moja mke wangu hakurudi nyumbani na gari ambalo nilimnunulia kama zawadi kwake. Nilimuuliza, aliniambia amelitoa lile gari kama sadaka madhabahuni, yani alishampa mchungaji litumike kwenye kazi ya Mungu. Nilishangaa sana na niliumia, kwa nini mke wangu anafanya jambo hili bila kunishirikisha? Nilipomuuliza alinijibu sadaka huwa haihitaji majadiliano, na tangu hapo niligundua mke wangu kwa sasa ameshatoa pesa nyingi, kwa sababu kuna kipindi waliambiwa kanisani waende kwenye benki watoe pesa zao zote kama sehemu ya kujimaliza, na mke wangu alitoa shilingi milioni 30 benki akapeleka kanisani. Nimejaribu sana kuongea na mke wangu, lakini sijui kwa kanisani wanaambiwa nini, kwa sababu mpaka sasa ameingia kwenye madeni ili kupata pesa kwa ajili ya ujenzi wa kanisani huko kwao. Nimeshapambana sana kumtoa mke wangu huko, nimeshindwa. Nisaidie ushauri, nifanye nini?
Sadaka ya kufanyaje? Kujimaliza. Okay. Okay, tuulize Biblia. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Yaani some Biblia ya Kiingereza kidogo, ina tofauti kidogo. New Living Translation. You must each decide in your heart how much to give, and don't give reluctantly or in response to pressure. Hako ndio nilikuwa nakatafuta. Jamani, hizo sio sadaka. Neno lenyewe ukiona sadaka, sadaka ni swala la hiari ya mtu.
Yes.
Na kama nimesikia hilo swali lake, kilichomsukuma alikuwa anatoa under pressure ya ugonjwa ili apone. Sasa sisi hatumtolei Mungu ili atuponye, hatumtolei Mungu ili atupe hela. Ukisoma Ayubu 41:11 Biblia inasema ni nani aliyetangulia kunipa ili nimpe? Chochote kilichoko duniani ni mali yangu. Hauwezi ukamhonga Mungu.
Hiki kinachofanyika hapa ni kuhonga. Nikirudi kwenye swala la mahusiano sasa. Anasema sadaka unatoa kwa siri. Swali lililotoka kujibu nilikuwa nazungumzia kuhusu purpose. Sasa watu hawa inavyoonekana pia mgogoro ni ule ule kama nilivyosema, hela, matumizi ya pesa.
Yes.
Haiwezekani kama mko kwenye kampuni. Kwenye kampuni tu, achana na ndoa. Alafu mna account ya kampuni, alafu partner wako anaenda kuwithdraw hela wewe hujui. Is it possible? So how is it possible kwenye ndoa? Asante.
Amen. Amina. Tunashukuru sana. Haya, na msikilizaji tukushukuru kwa kusikiliza Hekima Time. Endelea kuuliza maswali yako na tuna namba yetu hapa.
Mtumishi wa Mungu, labda nambari za simu, kwa sababu umejibu maswali lakini muda hautoshi. Kuna maswali mengi sana watu wanayo, labda ungeweza kutupatia nambari za simu tafadhali.
Yes.
Asante. Namba yangu ni 0743